Watolewe Nairobi, walete wengine.
Na sasa tujikite kwenye hili ambapo kikundi cha wabunge katika maeneo ya wafugaji kinatoa wito kwa kupiga marufuku usafirishaji wa bidhaa zote za ngozi ambazo hazijaidhinishwa na uingizaji wa bidhaa za ngozi nchini. Kikundi hicho kilibainisha kuwa sekta ya ngozi ambayo imesahaulika kwa miaka mingi ina uwezo wa kusaidia wafugaji na kuingizia nchi mabilioni ya fedha kila mwaka. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa Bunge la Afrika Mashariki EALA lilikuwa tayari limepiga marufuku bidhaa za ngozi ili kuwatoza wafugaji. Haya yalijitokeza wakati warsha ya wanachama wa kundi la bunge na maafisa wa serikali ya taifa ama ya kitaifa na ile ya kaunti katika Great Rift Valley Lodge huko Naivasha.
Of leather products. Wananchi wenyewe wataweza kuinvest. Kuna local and international investors ambao wataona kuna raw material, hiyo ngozi milioni 3.5 ambao zinachinjwa na zingine zinakufa kwa sababu ya kiangazi. Wanaona kwamba kuna soko ya watu milioni 50, watoto zaidi ya milioni 10 ambao wanaenda shule na wanavaa viatu ya ngozi. Kuna jacket, leather jackets, kuna wallets, kuna mishipi na kuna pia jeshi wetu na askari ambao wanavaa viatu za ngozi. Kwa hivyo market inaonekana, na pia tuko na vijana, human capital. Kwa hivyo wakishaona hivyo, sisi wenyewe tuta invest na kuweza kuwezesha watu kupata kazi na pia serikali kuweza kufaidika kwa sababu ya ushuru ambao watalipisha.
Tunasema kwamba kwa mara mingi tumeona wakulima wakifaidika katika subsidies pengine za fertilizer, lakini kama sisi wafugaji tunaweza sema hatujafaidika kwa vilivyo. Na ndio sababu leo tumekutana kama wabunge na wafadhili wetu tuweze kuona jinsi vile tutakavyowapanga pia wafugaji kwa cooperatives ama kwa njia inayofaa ili waweze pia kufaidika kwa vitu ambavyo vinatoka katika serikali.
If we take approximately carcass weight at 50,000, that would be about 150 billion, not including value addition. As Mheshimiwa Sankok said, if we take another 50,000 shillings per kettle, that's another 150 billion. So one of the areas that we want governments, and that is both county governments and national government, to focus on, is issues of fodder harvesting.
Na serikali ya kaunti ya Makueni ikishirikiana na